Chama ilianza kitambo, hakuna chama kama ODM.
Kabisa.
Chama zote zimekuja nyuma ya ODM.
Correct.
Jubilee imekuja nyuma ya ODM. UDA imeanza juzi juzi hapa. DCP imekuja hapa juzi juzi hapa. DAP pia imekuja hapa juzi juzi. Na hii ODM penye tumeitoa, hatuwezi kubali ODM iharibike saa hii. Saa hii hatuwezi kubali saa ODM iishe saa hizi. Juu tunajua wale ambao walianza ODM.
To wego go
Na mimi nilikuwa nasema mwenye wewe bwana, si unipe nami niongee.
Bwana wuo weri ng'ama mer.
Na mimi nawaambia hata nyinyi mnajua founder members wa ODM. Kama ODM saa hizi tunaweza ambiwa Kenya inaweza pewa kwa hii serikali ni mzee wa kijiji.
En nyathi ng'a idhi kode Nani anasema hivyo?
Cherargei anasema saa hii ODM Kenya wanaweza pata kwa hii serikali ya 2027 ni mzee wa kijiji.
Tusiwahi muona kwa ODM. Kiko chako bi.
Kama wanataka mzee wa kijiji tuko nayo. Na mzee ako tayari tunapea mzee. Amjui mzee wa ODM ni nani? Oburu Odinga, aende na yeye. Mimi mwenye nafeli ODM ni Oburu Odinga. Oburu aende.
Wapi?
Mwenye nafeli ODM ni Oburu. Hii chama iko ya familia moja. Na wakitaka hii chama ya ODM iishe, ikuzunguka kwa hiyo familia moja.
Wewe Jaluo.
Chama imetoka kwa baba yetu Raila Amolo Odinga. Chama imekuja kwa Oburu Odinga.
Haya.
Chama inatoka kwa Oburu Odinga, tena iende kwa Winnie. Hii chama ya ODM si ya kabila moja. Na si ya nyumba moja. Sio mtu wa kwanza kuenda ni Oburu. Juana Oburu wewe ni party leader na usipojichunga utakufa haraka. Venye unakula kula kia kama ovyo ovyo hapo.
Keki iko na acid.
Wewe hujui mwenye unadili naye kwa hii serikali ni nani? Wewe Oburu unajua William Samoei Ruto kweli? Na hiyo kiherehere kunayo. Oburu Odinga usipojichunga wewe ni next.
Utakufa mbele yake.
Kwa hii kama ni sasa William Samoei Ruto.
Na wewe ukikufa kesho yake
Si wadanganyi. Na mimi nimeprophesize. Ukiendelea kujifanya hivyo Oburu Odinga, you are next.
Kama hajakufa 80 years aende atakufa.
Si wadanganyi.
Bwana wuo ang'e ok idhi ng'ano ng'ato.
Hii serikali usicheze nayo.
Kama hajauliwa 80 years aende atauliwa.
Na leo hii nataka niongelee pia Kasipul. Inauma.
ya 27 huku mja 8 years.
Inauma sana. Tukiona Kasipul vizuri, watu waliuawa watu wawili. Alafu unapata suspect mkubwa Boyd Were anapigwa fine ya 1 million.
Tuko na audacity, tuna advise mpaka mtu wa 80 years.
Unaweza compare 1 million na maisha ya mtu?
Wenye ataishi asiuliwe.
Huwezi compare 1 million na maisha ya mtu. Aroko pia anapigwa fine ya 1 million.
Tieki tieki.
Kama hii serikali ni serikali ya haki ukweli, si hao watu wawili wangetolewa? Wao maaspirants wabaki. Hiyo ndio haki ingefanyika hapo. Lakini sasa unapata mtu anauawa, Boyd Were anapigwa fine 1 million, hata baada ya kuwa na hakuwa nayo anapigia Wanga, Wanga nimepigia 1 million nitumie.
Wangesema 2 million.
Aroko akishalipa yake. Mimi nawaambia hivi, tusimame na haki yetu. Na kenye mafanyika Kasipul inatuonyesha sisi kama jamii wa chini tutazidi kuteseka. Si wadanganyi. Ndio maana ODM mkikimbilia hiyo Kasipul, mna kampeni ya Boyd Were, mjue Aroko pia alizaliwa hapo Kasipul.
Mago tango miwacho go.
Aroko pia alizaliwa hapo. Aroko ni kijana wa hapo na kuna kura ya hapo, na yeye pia anahitaji tu vote ya hapo ya wananchi.
Tieki.
So wananchi, tusiposimama na watu wetu tunazidi kuteseka kwa hii serikali zaidi.
Thank you.
Na bado na hii ODM hakuna sahihi party itaisha haraka kama ODM.
Bwana siasa Maluoland, siasa Maluoland ni violent.
ODM ishaisha, hakuna kitu.
ODM haijaisha.
2027 ODM haitakuwa na president, sio ni kitu ya kwanza. ODM itakuwa na MCAs.
Sawa kama.
Coming 2027. Hii kitu ishaisha. Winnie ashagawa watu wake, share za baba yao inagawiwa sasa kwa ODM.
Aende aolewe.
ODM sasa hii ni kama ni mabaki ya MCAs.
Anagawa na hata ajui.
Si wadanganyi.
Sawa.
ODM imeisha Nyanza.
Anagawa na ajui kugawia watoto chakula.
Imeisha.
Mungu ako na sisi.
Atagawa chama na ajui kugawia watoto chakula.
Order, order. Tafadhali wuo, tafadhali kuwa na decorum.
Kaka ne koro mano koro
Order, order.
koro ne wecho na
Order, nani? Order, order, order.
Bwana ng'ane ng'ama luwo aluwo kendo
Order. Order. Ah ah. Kia ni serikali, wewe ni serikali. Wacha dena pige then ufuate ufuate oria.
Iluwa. To deno to wadhi goyo ng'at machielo wuo bwana mi ng'ato namba ng'a opore gi deno.
Tulia. Order, order, order.
Bwana pia mtu bwana pia hata huyu.
Tulia. Ah ah, wacha tu aongee yake yake.
Atafanya jugi ya mke tu.
Order. Order. Ken, operate.
Utamuza jugi wewe.
Ken, time inaenda.
Haya.
Kabla uanze, Usiku wa manane, kama unajua kuna mtu alikula pesa yake, mfuate kwa nyumba yake, si duka la
Pesa yako utapatiwa.
Anafanya hiyo pesa yake ilikuliwa, anafanya kazi gani?
mwananchi Jacaranda. Ama uende kwenye mahakama upate haki yako.
Nani mtoto wa nani?
Oya, order bwana.
Sawa.
Poleni.
Haya, Tolbaga Prime Minister.
Oya.
Na nani alimleta Nairobi?
Yawa nywele
Bana magobo gomo pia lo. Sawa,
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mimi ni aspirant wa Orera Ward 2027.
Elimu Nuru.
Na mimi polling station yangu napiga kura pale na Mulungu Primary School.
Manyuru kakena
Hapo ndio napiga kura. Kwa hivyo mimi naomba mafans wangu Kenya mzima and abroad.
Usachukua basi 300 peke yake.
Mimi mahali hao watu wananishindia tu ni pesa. Msimame na mimi. Next week nimepanga, nataka niende na rally huko Orera Ward. Naenda campaign, naenda kwa boda boda station nyingine pale stage, naenda kuongea na wananchi pale.
Ok nodhi Mombasa. Meeting
Kwa hivyo msimame na mimi. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mimi naomba Wakenya wasimame na mimi kwa mbio yangu ya Orera Ward, kwa sababu wenye nimesimama nao wote wako na pesa. Osama sitting MCA ako na pesa, ameibia Wakenya. Haya, tuko na Mbeumo Nuru Okanga, huyo pia ni former millionaire, alipata 900,000, akapata 700,000, hiyo ni 1.6 million, akatumia sasa hana hata shilingi moja. Kwa hivyo huyo ni former millionaire.
Aje.
Yada akwanda dakika.
Kwa hivyo mimi naomba Wakenya msimame na mimi.
Nakupiga acha nakucall.
Mimi ni mtoto mjane, sina mama, sina baba, sina mtu ya kusimama na mimi, nimebaki tu na Mungu peke yangu.
Daura
Msimame na mimi nisaidie watu wa Orera Ward, kwa sababu waizi wamewaweka katikati. Na mimi nilisema nikiwin tu hiyo kiti.
Na hii quality yako iko sawa.
Kitu ya kwanza, kwa sababu nimeona Orera Ward wanapenda kisiagi.
Quality iko beyond. Check quality.
Kila boma nitawekea kisiagi, kisiagi, kisiagi.
Ama ni iPhone eh?
Ajenda ya pili ni kuwa MCA wa Orera Ward.
Citizen.
Kila member wa Orera Ward lazima ni make sure amenyoa ndevu. Kwa sababu nimesikia hiyo ndevu ndio wanakoniwa nayo sana.
na unaweka kinyozi.
Kwa hivyo nitaweka kinyozi, kila mtu wa Orera Ward anyoe ndevu. Mr. Speaker, nakuja mbio kwa hii bunge. Mr. Speaker, mada number 1 ni hii mada ya nini?
kwa dakika 3.
Hii ya Kasipul.
Dakika zako zimeisha.
Mr. Speaker, naomba watu wa IEBC, congratulations kuachilia watu wasimame. Boyd Were hana makosa, Aroko hana makosa. Wenye wako na makosa ni hao maskini wenye wanafuatilia handout, wenye wanaenda kupigania wanasiasa.
Eyawa.
Mimi nilisema mtu mwenye ningempigia kura na nitoke niende nimpiganie niende maandamano, ilikuwa Raila Amolo Odinga peke yake. Hao wenye wamebaki, hata nikiona Ruto anaua Gachagua naangalilia tu nikiwa kwa balcony. Siwezi enda kutoanisha hiyo vita, naangalia nikiwa kwa balcony. Kwa hivyo mimi nashukuru sana watu wa IEBC, hao watu wacha wasimame. Na mimi nataka kusema hivi, kwa sababu gani nastumu hao wenye walienda kupigana? We unaenda kupigania mtu na wewe uko na maskini, we ni maskini jeuri.
Eyawa.
Unaenda na rungu na kifua iko mbele na una hata shilingi moja.
Mtaje. Mtaje.
Sasa mnasema watu wa Boyd ndio waliua. Kama watu wa Aroko wangewashinda vita, si watu wa Aroko ndio wangekuwa wameua? Kwa vita unaendanga na result mbili, kuua ama kuwin vita, kuwin ama kulose. Kwa hivyo kama watu wa Boyd wale win, well and good. Hao wenye wali lose waende wajipange tena next time warudi wapigane. Kama hiyo ndio sasa yenye mnataka, hiyo ndio sasa muendelee nayo. Mimi nataka kusema hivi, hii Kenya sisi tunajua term ni mbili, Ruto ni 10 bila break. Na ukitaka kuamini, ukiangalia Kenya, wenye wanastumu Ruto, wenye wanasupport one term, hata ukiangalia hapa kwa bunge kuna example mzuri sana.
Eyawa. Mimi.
Mjukuu wa bunduki ana support one term na anajiita Jaluo.
Huyo ni terrorist.
Ule ni Jaluo.
Huyo ni terrorist.
Jaluo gani anatembea na rungu?
Na bunduki.
Jaluo gani? Rungu kwa kiuno.
Bunduki.
Huyo ni Maasai. Kuna mwingine anaitwa Kennedy Songa Songa, anatoka North Kamkago Ward. Ule ni Kuria.
Ako na kiara na ako na 20 years.
Kuna hiyo Ria Tibim yenye nywele yake imeanguka huku. Huyo ni kutoka Marsabit.
Eyawa.
Kuna huyu mwingine anaitwa Kidero Jasuba. Ukisasikia mtu anaitwa Suba, hapa Suba, Huyo si Jaluo.
Si Mjaluo.
Kwa hivyo hakuna Mjaluo Jacaranda mwenye anatusi Ruto. Wajaluo wote ati kama wa Kisumu. Yaani Kikuyu amezaliwa Nyanza.
Hiyo ni jina gani?
Na mimi najua Wajaluo ndio wanazao Kikuyu huku Mount Kenya.
Eyawa.
Yes.
Kwa hivyo hao ni wakora watapeli. Na sisi ndio tumewatuma waibe wa Kikuyu, pesa ikishajaa mrudi kwetu. Mimi nataka kusema hivi. Sisi kama Wajaluo tumepoteza mtu wa maana. Kwa sababu Raila alikuwa akienda bargaining table, hakuwa anabagenia Wajaluo peke yake.
Eyawa.
Alikuwa anabagenia Masai, alikuwa anabagenia Waluhya. Alibagenia Waluhya mpaka Waluhya wakapata airport Kakamega. Shida ni moja. Hakuna Mluhya anaenda nyumbani na ndege. Uwanja ikamea tena nyasi.
Hii
Hiyo ndio shida ya Waluhya. Raila alikuwa na wabagenia. Angalia, na ndio kwa maana mimi naambianga Waluhya, uongozi ya Mkalenjin ina favor Waluhya.
ile speech yangu uko nayo?
Wakati Moi alikuwa president, Moi ni Mkalenjin.
Speech.
Wakati Moi alikuwa president, Moi aliweka pesa kwa factory za miwa.
Ndio niko nasema hapa. Ulikuwa hapo?
Miwa zilikuwa mingi Western.
On Sunday pale juu.
Mpaka ulikuwa unatembea kwa barabara ukienda shule, unapata lori imemwaga miwa inatoshana hivi.
Ulikuwa hapo?
Watoto Waluhya walikuwa waendi shule. Walikuwa wanachukua pick up, wanasanya miwa wakipeleka kwa factory. Hapo ndo mahali wakina Nuru Okanga walipotelea.
Eyawa.
That's why hawakusoma.
Wapi makofi hiyo ni
Hiyo wakati wa Moi, kampuni za majani chai zilikuwa ziko na pesa. Watu walikuwa majani chai zilikuwa zinaanguka kwa barabara, watu wakiokota wakipeleka. Hapo ndio kina Oscar Sudi wakapotelea. Hawakusoma. Wakati wa Kibaki hakuna miwa ingeanguka. Kwa sababu gani? Nani Kibaki alikuwa amefanya business. Anatengeneza karatasi ya Mumias Sugar na anatoa sukari Uganda. Sukari cheap.
Eyawa.
Kwa hivyo hii Kenya, wakati Ruto ameingia, Ruto amepata manyiwa fertilizer yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 6,500. Sasa hii anauza 1200. Mbegu yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 18, sasa hii ni 800. Wewe bado umesimama hapa Jacaranda, wewe bado umesimama hapa Jacaranda kwa gunia, unasema uchumi ni mbaya.
Eyawa.
My friend, mimi nilisema uchumi ya Kenya ni mzuri kwangu. Mimi bora kama Ruto hawezi chukua ugali yenye nimeweka kwa meza, uchumi iko sawa.
Eyawa.
Ukimalizia?
Na mimi nataka nimalizie nikisema.
Yes.
Nataka nimalizie nikisema. Umejua mimi nawaambiaga sitaki nani? Rigathi Gachagua, na mnafikirianga ni uongo. Mimi nataka niwaambie one day one time, siku yenda kutana na huyo mtu, hiyo ndio siku mtajua sitakangi huyo mtu. Nitapiga na record, napiga na record na post kwa TikTok.
Eyawa.
Huyu mtu wa koti kubwa huyu, sasa hivi washagawana Kenya.
Mtaje.
Anasema atasimamisha Kalonzo Musyoka ati ya Mount Kenya ni 50%, ya Wakamba ni 50%. My friend, Wakamba pia unapewa 50% na ni watu 900,000. Mimi nataka kuambia Wakikuyu hawana kura. Ruto alitangazwa na kura 7.2. Kalenjin walipigia Ruto block. Kalenjin wako na 4 million. Walipigia Ruto 3.5. Waluhya walipigia Ruto. Kuna Wamasai walipigia Ruto. Kuna nini? Oria walipigia Ruto. Nairobi watu walipigia Ruto. Mombasa watu wakapigia Ruto. Ukitoa hiyo kura yenye imebaki, utapata piwa Kikuyu mwenye alipigia Ruto walipiga kura 1.2, 1.3. Na hiyo 1.2, 1.3, hiyo mawe imetosha kureplace Nyanza.
Eyawa.
Kwa hivyo mimi nataka kusema 2027 Mr. William Samoei Ruto, mimi sitaki kuongelea kura ya mtu mwingine. Kwa sababu kura ya mtu mwingine sijui. Mimi nataka kuongelea yangu. Mimi yangu nitapiga moja, na hiyo moja pia sometimes inaweza kosa kuingia kwa ballot box yako.
Tukana Josuba kidogo.
Kwa sababu nikifika kwa ballot box nitapata Rigathi Gachagua na nitatoboa toboa meno yake. Kwa hivyo yangu pia inaweza haribika.
Eyawa.
Tuka
Lakini mimi nakuomba William Samoei Ruto, ndugu yangu, tangazwa na hiyo kura yangu, alafu wewe urudi kwa nyumba, uwatch kwa TV, uangalie kazi nitakuwa nafanya Nairobi. Mimi nikiona tu mtu mwenye amevaa koti Nairobi, kura ikishatangazwa na mawe kwa mkono, nitapiga rungu, koti yake ipasuke, ufunike macho yake.
Haya. Sawa.
Maandamano itafikia Githurai 45 kurudi nyuma.
Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa, sawa.
Asante.
Kwanza na huyu. Ndio huyu mtu wako.